Shinda tumefungwa au unaanza kuni kufunga.
Mmefunga magoli. Mara je kufungaga magoli?
Hapo sawa. Asante ndugu yangu. Asante.
Ya kwanza unajisikiaje siku ya leo kufunga magoli?
Najisikia vizuri kwa sababu kila timu lengo la kwanza huwa ni kufunga magoli. Inapotokea kufungwa ni lengo la pili sasa kwamba baada ya kushindwa. Sisi tumekuja tumejiandaa kwa ajili ya kushinda, ila matokeo yaliyotokea, yes, ndio leo yamepangiliwa na Mungu.
Unahisi ni nini ambacho kimewafelisha kwenye game ya leo?
Cha kwanza tulikuwa tushajikatia tamaa, tushajua sisi tumeshatoka. Hicho ni cha kwanza, lakini cha pili mashabiki walikuwa washatukatia tamaa.
Walikuwa wanasema nini?
Hicho ni cha pili, na cha tatu watu walikuja kwa lengo kubwa ni kutucheka, si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo na sometimes ya malengo ya watu Mungu huwa ana bless. Kwa hiyo watu wamekuja kwa lengo la kusema sasa tukacheke. Na kweli Mungu amebless kulingana na wao walivyotaka. Sisi tumekuja kwa ajili ya kushinda. Tunapambana, watu wanacheka, unajua ile. Kwa hiyo tuseme tu kwa leo tumeishia hapo, ila penye mashindano yajayo.
Na pia na mashabiki kutokana na mechi ya leo. Kutokana na mechi ya leo umecheza vizuri. Tangia mechi zote ambazo tushakuchezaga lakini umecheza leo vizuri.
Mwache.
Mashabiki wanasema kwamba yani kama mlikuwa mnacheza kila siku hivi hivi, mlikuwa mnapata ushindi. Labda kwa siku ya leo ni kitu gani ambacho labda mmekiingiza zaidi kwenye mechi ya leo?
Nafikiri kitu cha kwanza ilikuwa ni kila mtu alikuwa na spirit ya kwamba jamani, sio tupigwe game zote. Hata hii moja basi tuipambane kwa vote tujue itakuwaje.
Pata hata magoli.
Tupate magoli tushinde, lakini pamoja na kupambana kumbe wenzetu walijiandaa kupambana zaidi yetu sisi. Wakawa wameshinda. Kwa hiyo sio mbaya, mimi nitafanya nitakavyojua, tutapita kama best loser.
Na pia tena kutokana
Ndaro, wakati mnaingia uwanjani ulisema jamani twendeni tu sisi tumwachie Mungu tu. Ile kauli yako ilionyesha kama mmekata tamaa kabisa.
Kwa hiyo tulikuwa tumekata tamaa kwa sababu sisi tunapambana kama game ya kwanza tulichukulia masiala tukapigwa 4. Game ya pili mimi nimeita watu mbalimbali. Unajua yani kila mtu nilikuwa namuita alikuwa na kambi yake. Yani huyu anacheza timu hii, huyu anacheza timu mpaka kocha.
Mpaka Ally Kamwe ukamchukua.
Tukaja tukapigwa. Kwa hiyo tulishakata tamaa, tushajua sisi ni wa kupoteza kila game. Kwa hiyo hata hii game tulikuwa tumejiandaa kisaikolojia tutapigwa. Ila tukasema tukapambaneni tupunguze idadi ya magoli, si unanielewa? Kwa hiyo tumeingia bado tukaanza kuona mwanga hapa na tukashinda hapa. Tumepambana lakini ndio hivyo.
Wema anasema mmetoka South Africa kufanya mazoezi kwa ajili ya mechi hii, kocha wenu. Kweli mmeenda mmecheza na Masandawana huko?
Yeye na Whozu.
Kwa nini yeye na wewe huje kuwepo?
Mimi sikwenda hakuniita labda.
Na pia baada ya kutoka wewe utakuwa ni shabiki wa timu gani?
Labda nitaenda kushabikia Bad Nation sababu kidogo ndio alikuwa kibonde wetu. Tumemkosa kosa kwa yule, mimi niungane naye huyo huyo.
Okay, sasa hivi kila mtu anakuangalia kwamba kwa mfano mwaka ujao utachezea Jitus au utahama timu?
Jituzi ni timu yangu na Whozu. Kwa hiyo hata mwakani timu yangu itakuwepo, sema nitaongeza power zaidi. Kuna watu ambao mmeona sasa hivi hamtawaona tena. Nitaongeza power, nishaona issue ishaanza kuwa serious hii.
Kama nani?
Mwanzoni walisema huu mchezo ni wanasema ni mchezo amani na burudani. Ile amani na burudani washaitoa, imebaki mchezo tu. Kwa hiyo mwakani na mimi nitakuja kimchezo kweli kweli. Ile amani na burudani inabidi tuitoe kwanza. Kwa hiyo nitasajili watu wa serious, watu wenye uwezo wa kugusa mpira. At least mtu wa masiala niwe mimi tu. Hata Whozu mwenyewe tuko naye kwenye kampuni moja lakini naweza nikamfukuza.
Lakini wewe unaonekana ndo star ambaye pia anaongelewa sana kutokana na uchezaji wake. Kwa kuwa labda unahisi labda ni kwa nini?
Yes, unajua sometimes mastaa wasanii wamejiandaa kwa lolote. Aidha mseme kwa mabaya au kwa mema. Whozu amebahatika kusema kwa mabaya. Kwa hiyo yes, nafikiri mwakani nitampambania tuseme kwa mema.
Nasikia amepata na timu.
Kama sitamfukuza mwakani, nitampambania at least niwe namweka mazingira ambayo hatocheza vibaya.
Utamfukuza wewe ndio una hisa kubwa kwenye kampuni?
Haijalishi hisa ni sawa, lakini si mimi naamua tu sitaki.
Na kwa nini sasa?
Nagoma tunamfukuza nabaki mwenyewe.
Watu wanafurahia wewe na Whozu kuwa pamoja kwenye timu kwa sababu ya historia yenu labda ya mahusiano. Wewe kuwa na Tunda na yeye kuwa baba mtoto wa Tunda. Lakini hatujamuona Tunda hapa kwenye mechi.
Hawa watu walikwambia ndugu yangu au ni mwongo. Yaani uona wazi ya watu. Uona kagani kama amefurahi.
Wanasema.
Uona?
Sasa si unaona mashallah mashallah nyingi kwenye picha zenu.
Mimi nikutanaga na Whozu yani kama washikaji sababu before hata mahusiano siku ni tunajuana. Mimi nilikuwa shabiki yake, yeye ni shabiki yangu, yani tunajuana hivyo. Kwa hiyo mimi hata tukiwa na Whozu kwanza tuongelee mambo ya mahusiano na hata hatuna hizo feelings za kuwaza kwamba huyu ashai kuzaa na fulani, sijui ashai kutembea na fulani. No. Yaani sasa ni kama wana tu washikaji kama wewe ulivyo na watu wengine shoga zako.
Na pia goli la leo unaidedicate kwa nani? Penalty ambayo alifunga.
Penalty ambayo nimefunga.
Yes.
Na dedicate kwa nani? Mimi najidedicatea mwenyewe, mimi nataka. Najidedicatea mimi mwenyewe.
Basi asante.
Shukrani sana.